Vigelegele. Karibu, karibu Mheshimiwa Musiba. Huyo ndio mbunge wetu, mwana wa Musiba toka Iramba. Hebu nguruma mwananchi, hebu nguruma mheshimiwa. Karibu.
Asante, asante sana. Mwibara safi, wecha mawe kapila wecha sugu wecha lata sura mlamu Mwibaranga nitana mlamwanu. Ndugu zangu wa Mwibara, kwa majina naitwa Cyprian Majura Musiba. Nimezaliwa Nyarugoma, kata ya Iramba, tarafa ya Kekombyo, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Niko hapa kumwombea Dismas Pastori kura. Mkutano sio wangu huu. Nilizungumza wiki zilizopita pale nyuma. Wajibu wangu mimi ni kumwombea Dismas Pastori kura. Miaka 65 ya uhuru, CCM wanatuchezea, wanatudanganya, wanatukanyaga, wanatuletea baiskeli zinazokigonga mchicha zinavunjika. Kuna mambo mengi ya msingi. Jimbo letu wananchi wa Mwibara ndiyo jimbo maskini kwa mujibu wa takwimu za serikali. Kwa mujibu wa takwimu za serikali, jimbo la Mwibara ndio jimbo maskini kuliko yote Tanzania. Mwibara kwenye maji ni shida, umeme upo lakini hautoshi, wakina mama kujifungua ni shida, habari ya elimu ni shida. Naombeni mchagueni Dismas Pastori akazungumze ndani ya halmashauri ya kwenye kanseli yetu. Na kwa wale mnaonifahamu, mimi huwa sio mwanasiasa, huwa sio mwanasiasa sana. Mimi ni mtekelezaji tu. Na kwa wale mnaofuatilia, ni mimi pekee ambaye niliweza kuikosoa CCM kabla hata ya kuwa mbunge. Niliwaambia CCM, CCM ya Nyerere sio CCM ya leo. CCM ya Nyerere ilikuwa inajali wakina mama, ilikuwa inajali watu, ilikuwa inajali watoto, ilikuwa inajali wazee. CCM ya leo wanakwapua, wanaondoka. Nina mambo mengi ya msingi. Kwa haraka haraka sana, ajenda zangu pamoja na DC. Kwanza nikiingia ndani ya bunge na Dismas akiwa diwani, nahitaji kuifanya Mwibara iwe wilaya kamili, kwa maana tuweze kupata huduma za kijamii kama wilaya zingine, kwa sababu vigezo tunavyo, sifa tunazo, kwa maana idadi ya watu, na pia tuna halmashauri hapa. Tunahitaji kuwa wilaya kamili. Tukishakuwa na wilaya, kipaumbele changu cha kwanza ni afya, cha pili elimu, cha tatu maji. Kwenye afya tuwe na hospitali yetu ya jimbo, tukubaliane iwe wapi, tukae na wananchi, tukae na diwani, serikali ya mtaa, tuweke wapi hospitali yetu ya wilaya. Tuwe na hospitali kubwa ambayo ina vifaa tiba vyote, ina madaktari, ina manesi na wauguzi. Leo Mwibara miaka 25 tukiwa jimbo, miaka 65 ya uhuru, Mwibara hatuna hospitali. Tuna hospitali ya kanisa, serikali ipo kidogo tu. Tunahitaji kuwa na hospitali ya jimbo. Wakina mama wajawazito muweze kujifungua mkiwa salama. Mchagueni Dismas, mchagueni Musiba, tuwaletee vifaa tiba ndani ya Mwibara. Nchi hii imekuwa inatapeli watu. CCM kama inashindwa kuendesha hata mabasi ya mwendo kasi, mabasi ya mwendo kasi, yaani maana ni kwamba CCM uwezo wao kufikiri sasa ni zero. Unapeleka kwenye vikao vya madiwani mtu ambaye hawezi kujenga hoja, unampeleka mtu ndani ya bunge la jamhuri, mtu ambaye anaenda kufunga kanga anacheza muziki. Ndio maana umaskini unatukabili. Mwibara ndiyo wilaya, ndiyo jimbo maskini kuliko yote. Kwa hiyo kwenye mambo ya hospitali nikiwa na Dismas, tutapigania hospitali ndani ya jimbo hili. Na kwa wale msiojua, juzi tulishuhudia binti mmoja anafariki pale Mwibara, Kibara hospitali. Alikuwa ni mjamzito miaka 21, bahati nzuri nilikuwepo pale, nimeenda kutembelea wagonjwa. Amekwenda pale ni mjamzito, hali yake ishakuwa ngumu. Anafika hospitali pale, alikuwa ametoka na mpini. Anadaiwa 300,000. 300,000. Amefia mlangoni, mtoto amepona. Bado unaiwaza CCM. Miaka 65 ya uhuru, angalia muonekano wa jimbo lako. Kupeleka watu ambao hawawezi kujenga hoja. Leo Tanzania tuna rasilimali nyingi kuliko mataifa mengi ya Afrika.
Kwa Afrika Tanzania ni nchi ya pili kwa rasilimali. Namba 1 Afrika Kusini, namba 2 Tanzania, namba 3 Botswana. Tuna gesi, tuna mafuta, tuna uranium, tuna maji. Leo Mwibara watu wanakufa. Wakina mama wajawazito wanafia kwenye milango. Alafu unapeleka mtu ndani ya bunge, ndani ya halmashauri, asiyeweza kujenga hoja. Leo kuna watu 30 tu, watu 30 wanatafuna rasilimali zenu. Nyinyi mmekaa kimya. Mmedanganywa kwamba sisi ni maskini, sisi ni maskini, sisi ni maskini. Wakina mama wanakufa. Tanzania ni maskini, una gesi. Tanzania ni maskini, una mafuta. Tanzania ni maskini, una mbao. Tanzania ni maskini, una umeme wa kutosha. Yaani hawa CCM tungekuwa na uwezo ni kuwachapa fimbo. Wamewadhalilisha Watanzania, wameidhalilisha Tanzania, wanawadanganya Watanzania kwamba ni maskini. Hatuna miundombinu yoyote ya afya. Wakina mama mkienda hospitali mnadaiwa kavero, mnadaiwa dishi, mnadaiwa bendeji, bado naichagua CCM. Wakina mama nyinyi kwenye afya nitoe Christmas. Kwenye afya bana, hilo mimi nitakuwa mkali sana. Tuwe na hospitali yetu ya jimbo, kama tuwe na zahanati pia iwepo hapa, kama ni kituo cha afya kiwepo. Kwa sababu serikali inasema watoto chini ya miaka 5, wakina mama wajawazito na wazee watibiwe bure. Lakini ukienda pale wote wanalipa, wanatoa pesa. Nikiwa mbunge leo, ukiwa diwani, hilo swala silihitaji. Tunahitaji kuanzisha hoja ndani ya bunge. Tunahitaji kuanzisha hoja ndani ya bunge. Watanzania wawe na bima za afya, kwa sababu uwezo tunao, rasilimali tunazo na akili tunazo. Kila Mtanzania awe na bima ya afya, kwa sababu rasilimali zipo. Tanzanite peke yake, Tanzanite peke yake inaweza ikasababisha Watanzania wote mkamata bima za afya. Mpeleke DC kwenye baraza la madiwani, mpeleke Musiba kwenye bunge, alafu mtaona mtu mwenye akili leo anauza bandari, alafu bado unaiwaza CCM anauza bandari. Pelekeni watu ndani ya bunge wakahoji, kwa nini bandari unauza? Watanzania hawa ni maskini, wanahitaji msaada, wanahitaji kusaidiwa. Kazi ya kiongozi ni kushughulika na shida za watu. Hiyo ndio kazi ya kiongozi, ni kushughulika na shida za watu. Hana maji, tekeleza. Afya mbovu, tekeleza. Kwenye afya, kwenye elimu, najua hapa Kibara ipo shida ya elimu pia, tutahangaikia madawati, nyumba za walimu, lakini pia walimu ni wachache. Angalau tuongeze pia sekondari kama ni kidato cha 5 na 6, angalau tuboreshe elimu zetu kwa maana ya form 1 mpaka form 4. Lakini watumishi wa umma ambao ni walimu wanadhalilishwa sana. This tukiingia kwenye uongozi, angalia walimu, dakika 10 bado, maana naenda haraka haraka, bado tatu. Walimu sio umma kwenye jimbo letu hili, huduma zao zote wanaenda Bunda, wanahitaji kupata huduma zao hapa zote, wapatie hapa, kwa maana hata huduma za kibenki ziwe hapa. NMB inajengwa pale, tuongeze CRDB pamoja na NBC. Angalau watumishi wa umma wafurahie uwepo wao ndani ya Mwibara. Kuna mambo mengi, nyinyi kina mama mnahitaji soko. Mimi nikiwa mbunge na DC akiwa diwani, sihitaji kuona mnauza ovyo ovyo hivi. Na niwaahidi mtakuwa na soko zuri. Mimi nikiwa mbunge, DC akiwa diwani. Na kero zile za kusema ushuru, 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 hiyo yote tunaifuta. Mimi ni jasiri. Nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja tu. Kwa hiyo nikiingia ndani ya bunge ni kujenga hoja kwa maslahi yenu, sio kwa maslahi ya mtu mwingine. DC namjua ni jasiri. Akae hapa, mimi nikae ndani ya bunge. Alafu mtaona Mwibara atakavyowaka moto. Kwa mafisadi, kwa wezi, kwa wasiokuwa na imani na watu wao wa Mwibara. Kwa ndugu zangu, mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Mimi sifa zote ninazo. Nina digrii ya siasa, uandishi wa habari, ni mtangazaji, ni mfanyabiashara. Kila uwezo ninao kama alivyo DC. Kwa ndugu zangu wa Mwibara, niwaombeni sana. Kwenye maji tunajua CCM inatoa maji hapa inapeleka Igunga, Tabora hadi Nzega. Mwibara leo maji ni dhaifu hali. Unatoa maji ndani ya Ziwa Victoria, Mwibara ikiwemo, unapeleka Tabora, bado unaiwaza CCM ipigie kura. CCM inatakiwa ifutike ndani ya uso wa dunia.
Mimi nilikuwa CCM, naijua. Nimefanya kazi serikalini miaka 18, najua. Ni chama pekee kilichobaki ambacho kina, yani ukiwa muongo ndio wanakufurahia. CCM haihitaji mtu mkweli. Ukiwa muongo ndio unafurahiwa. Na ndio maana hata diwani wao hapa aliyeshinda hapa aliondolewa. Akaletwa diwani ambaye anatembea hivi. Yaani hawezi kujenga hoja. Diwani unapiga hivi, alafu unaenda hivi. Dismas anatosha. CCM wananunua magari ya bilioni 300. Alafu ikifika ndani ya uchaguzi wanakuletea baiskeli ya 10,000. Balozi, chukua baiskeli ya 10,000. Angalia maisha ya yule balozi anayoishi na maisha ya wale wanaoletea hizo baiskeli. Hivi kwa nini Watanzania tubadilike? Hasa nyinyi vijana, jimbo hili la Mwibara liko chini yenu. Gen Z wa Mwibara, amkeni. Jimbo hili liko mikononi mwenu. Kuna habari ya wasichana, nyinyi mnatakiwa mfanye biashara zenu. Vijana mfanye biashara zenu. Boda boda mfanye biashara zenu. Wavuvi na wakulima. Muda wangu hautoshi. Mimi naomba niwashukuru sana, nikaribishe Mheshimiwa Diwani ili aweze kutoa hoja zake na maneno yake. Najua hapa kuna wanamichezo, kuna vijana wana michezo, kuna wasanii. Nachoweza kuambia tu ni kwamba Mheshimiwa Kange Rugora ni msanii. Nitamuomba Chipanda aweze kumwajiri, lakini pia nitamtafutia bima ya afya aweze kupumzika akiwa mzee. Asanteni sana, nashukuru sana. Kura tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu, omumuyana, omumuyana, omumuyana bamai, omumuyana barata, omumuyana vijana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asalamu alaykum.